Pendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Hujambo mwanafunzi, hujambo mtazamaji, hujambo msikilizaji. Hapo ulipo zidi kustaarabika. Ni wako mwalimu elekezi wa siku ya leo katika masomo haya ya mtandaoni, Mwalimu Yusuf Bahati. Nakukaribisha sana nikikwambia kuwa kama ilivyo maji kufuata mkondo, wacha tufuate mkondo huu ili tuweze kupata maelezo kemkem, maelezo chekwa chekwa ambayo yote kwa pamoja yanajumuisha ufasaha wa Kiswahili. Kwa sababu tunataka kizidi kuwa Kiswahili fasaha, hivyo basi usiyumbeyumbe, zidi kushikilia kikiki, zidi kuwa imara kama chuma cha pua, zidi kuwa thabiti, zidi kuwa mzima kama kigongo au kipenda ngarange za mvule. Basi kama kawaida, tuna somo letu, na somo letu ni kuhusu mapambo na virembesho vya mwili. Hapo najua kuwa ili mtu aweze kuvutia lazima kuna mambo fulani ambayo huwa unayafanya. Huenda huwa jipaka mafuta, labda oga kwa sabuni na kadhalika, labda unavalia mavazi yanayopendeza. Hapa hatutangazia mambo ya mavazi ulichokitumia, la hasha. Hapa tunaangazia mapambo ambayo hutumika sehemu tofauti za mwili, na tutaanzia kichwani kuelekea chini hadi miguuni. Kwa hivyo moja kwa moja andamana nami, twende pamoja, tushirikiane bega kwa bega, tuangazie pamoja mapambo haya na virembesho hivi. Kwa hivyo moja kwa moja tunaanzia mapambo ambayo hutumika nyweleni. Kwenye nywele kuna utaji. Utaji mara nyingi hutumika na malkia, yule mke wa mfalme, ambapo utapata kuwa wanaweka hapa, ama baadhi ya wafalme vile vile huwa wanatia taji sehemu ya juu kwenye nywele. Kisha tukija wanja, wanja ni pambo ambalo hutumika sehemu tofauti tofauti. Tukitoka mikononi tuje usoni, tuje kichwani vile vile tunatumia wanja. Wengi huchukulia wanja hutumika pekee kwenye mwili pasipo kichwa. Kwa hivyo wanja vile vile ni pambo la kichwani. Tukielekea kanta, kanta ni rangi ya kurudisha weusi katika nywele. Kwa hivyo ikitumika kama nywele zimekuwa kama mvi, kisha mtu akaamua kuzipaka kanta zirejeshe weusi wa kawaida, basi hilo vile vile tunachukulia ni pambo. Tukija ngeu, ngeu wajua ni kisawe cha damu. Hapa yawezekana watu wajipake damu kwenye nywele kama pambo, au kuna rangi au wino maalum ambao hutumika. Wino huo ama rangi yenyewe ikipakwa kwenye nywele tunasema ni ngeu. Kwa hivyo tukiondoka ngeu tuna hina. Hina vile vile zaidi ya kupakwa kwenye vidole au kupakwa kwenye mwili, inapakwa kwenye nywele. Kwa hivyo ni pambo la nyweleni. Tukiondoka hina tuna kibanio. Kibanio vile vile huwa tunasema ni chupio. Ni pambo ambalo hushikia nywele upande wa nyuma, hususan kwa wanawake. Iwe ni upande wa nyuma au wakiweka kando bado wakitia hicho kibanio, tunasema ni kibanio au chupio. Tukiondoka kibanio au chupio, tuna shela. Shela huo ushungi ambao huwa unafunika nywele pekee, ama ni ushungi wa kufunika kichwani sehemu ya nywele peke yake. Basi hayo ni mapambo ya nyweleni. Tumesema tunaenda hatua baada ya hatua ili mapambo yote yakubainikie. Kwa hivyo tunaangazia sehemu yote ambayo tunasema kichwani, ndio tuondoke twende shingoni kuelekea chini. Kwa hivyo tukiondoka nyweleni tuna mapambo ya usoni.
Tunaposema uso tunajumuisha sehemu hii yote ndio usoni, na katika usoni tuna mapambo ambayo tunaita wanja. Wanja ni pambo ambalo hupakwa kwenye nyusi, nyusi nywele hizi, na wengine vile vile huwa napaka wanja kwenye kope, lakini ahalabu huwa ni kwenye nyusi. Wakitumia kile kijiti ambacho huwa napaka wanja tunakiita mkahale. Hata hivyo mkahale si pambo, ni kijiti tu cha kutia pambo lenyewe. Tukiondoka wanja tuna podari. Podari huwa ni namna ya unga unga ambao huwa wanajipaka ama huwa unapakwa kwenye uso ili kuongeza mapambo. Tukiondoka podari tuna nembo, ambapo najumuisha nembo na chale. Nembo huenda ikawa ni ya kuchajwa, ambapo huchanjwa kwenye uso labda kwa kitu chenye ncha kali, ama wengine hutumia hiyo nembo kwa kujipaka rangi tu na ikawa ni mapambo ya usoni. Tukiondoka mapambo haya ya usoni, taelekea moja kwa moja puani. Sehemu hii ya pua ama kwenye pua kuna mapambo ambayo hutumika. Upande wa pua, iwe upande huu wa kushoto halabu au upande huu wa kulia, pambo ambalo hutumika hapo huwa tunasema ni kipini. Kwa hivyo mtu akitia pambo sehemu hii ya pua tunasema ni kipini. Ikiwa ni kwenye uti wa pua, hii sehemu ya katikati ya pua, huwa tunasema pambo ambalo huning'inizwa pale ni kishaufu. Kishaufu vile vile huitwa hazama, na hazama vile vile huitwa shemere, na shemere vile vile huitwa kikero. Kikero. Na ningetaka sana ujue kwa binadamu hususan tunatumia jina kishaufu kwenye uti wa pua, hazama au kikero. Wanyama kama fahali huwa wanafungwa puani, wanafungwa shemere, lakini jua hilo bado ni pambo la puani. Tukiondoka kwenye pua tuna sikioni. Kwenye sikio kuna mapambo mbalimbali ambayo hutumika. Mwanzo tuna bali. Bali huning'inizwa kwenye ndewe ya sikio. Pia mbali na bali tuna kipuli kwenye sikio, bado tuna jasi kwenye sikio, bado mapete, mashimo ambao hutogwa sikioni. Vile vile mapete haya huenda tukatia jasi au jaribosi. Vile vile kuna pambo kwenye sikio ambalo huning'inizwa herini, tuna nti na pingo. Haya yote ni mapambo ambayo hutumika sikioni. Zaidi ya sikioni, tuna mapambo ambayo hutumika mdomoni. Tunajua tuna mdomo wa juu na mdomo wa chini. Kwa hivyo kwenye mdomo tunatumia kidomwa ambacho hupakwa kwenye mdomo. Kama si kidomwa tunatumia mduaa. Kama si mduaa tuna hinalisa. Mapambo hayo matatu hutumika mdomoni. Kwa hivyo tuna hinalisa, kidomwa au mduaa. Tukiondoka mdomoni tuna kidevuni. Sehemu hii ndio tunasema ni kidevu. Pambo ambalo hutumika kwenye kidevu tunasema ni jebu. Utapata pambo hilo likining'inizwa kwenye kidevu. Kwenye kichwa tukimalizia ndio tuende sehemu ya shingo, tuna kwenye uso. Uso tulisema ni kujumuisha, lakini hapa baina ya pua na mdomo wa juu kuna shimo ambalo hutogwa pale, ama shimo lenyewe hutogwa chini ya mdomo wa chini sehemu hii. Baina ya mdomo wa juu na pua, shimo ambalo hutogwa pale tunasema ni ndonya, kuitwa ndonya. Kwa hivyo ndonya ni shimo ambalo hutogwa baina ya pua na mdomo wa juu au chini ya mdomo wa chini. Tukiondoka mapambo hayo ambayo yanajumuisha kichwani, tunaelekea shingoni. Shingoni tuna mapambo kama tai. Tai mbali na kuwa vazi, pia ni pambo la shingoni, hivyo huongeza Urembo katika shingo. Na mbali na kuwa na tai tuna kikuba. Kikuba ni namna ya pambo ambalo huwa na umbo la mstatili. Umbo lenyewe hukaa hivi. Kisha umbo lenyewe yawezekana liwe la madini tofauti tofauti, yawezekana iwe dhahabu au shaba au madini mengine. Kisha kikuba kinafungiwa kwenye shingo kama pambo. Zaidi ya kikuba tuna ushanga. Ushanga vile vile tunauita useja kama pambo la shingoni. Vile vile tuna mkufu. Mkufu huenda ukatengenezwa kwa madini na ufungwa shingoni, na iwapo shanga zinaweza tengenezwa tu kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira. Hata nawe pia unaweza jitengenezea shanga zako. Labda mwingine atakwambia uwe ni mseto wa mahindi na maharagwe, kisha utakuwa na shanga zako. Hata hivyo, kuna vifaa asili ambavyo hutengeneza shanga hizi. Zaidi ya shanga, mkufu, tuna kidani. Kidani vile vile huitwa koa, na kidani huwa tunasema pambo hili huvaliwa pamoja na mkufu. Tuseme huu ni mkufu wangu, nikiwa na mkufu huu, kisha kidani huwa kinaning'inizwa. Huenda kidani hiki kikawa labda ni mchoro wa mnyama, hata wengine huwa wanatumia kama ishara ya dini, ambapo hicho ambacho huning'inizwa pale kwenye mkufu tunasema hiki ndicho kidani. Kwa hivyo ukiulizwa pambo ambalo huvaliwa pamoja na mkufu huitwa kidani au koa. Zaidi ya koa tuna kigwe. Kigwe pia ni pambo ambalo huwa linafungwa kwenye shingo. Kinganja si kiganja, kiganja sehemu ya mkono. Kinganja pia ni uzi au pambo linalofungwa kwenye shingo. Zaidi ya kinganja tuna njuga. Nataka ujue kuwa njuga ni pambo ambalo hutumika kwenye shingo, kwenye mkono na hata kwenye miguu. Na njuga wakati zinatumika kwenye shingo, kwenye mikono au kwenye miguu huwa ni ishara ya mapambo, na hasa huwa yatumika na wanamuziki ama waimbaji kwenye tamasha za muziki. Utawapata wakivalia njuga shingoni, mikononi na hata miguuni. Kwa hivyo njuga, usahau, ni pambo la shingoni. Zaidi ya mapambo ya shingoni, tuna mapambo ya kifuani. Utapata sehemu hii ya kifua wengine wakijifunga namna ya shanga fulani kuongeza urembo. Shanga zile huitwa utondoti, huitwa utondoti. Zaidi ya pambo hilo moja la kifuani, tunaelekea mapambo ya kiunoni. Labda kama hatujafika kiunoni, tulisema tutoke juu tukielekea chini. Ni vyema tuangazie mapambo ya mkononi. Kwenye mkono utapata tumejifunga saa. Saa ni pambo la mkononi. Usinga pia ni namna ya kamba ambao hufungwa mkononi. Kwa hivyo pambo la mkononi. Bangili kuna za aina tofauti hufungwa mkononi. Kilinzi pia ni pambo ambalo hufungwa mkononi. Tukija pete hutiwa kwenye kidole, na ndio sababu tuna kidole kidogo kisha cha pete. Kwa hivyo pete ikitiwa mkononi utapata ni ishara ya pambo. Hata utapata wengine wamevalia pete zaidi ya moja. Kwa hivyo ni pambo la mkononi. Vile vile tuna timbi ambao hufungwa mkononi. Tuna kikuku hutumika mkononi, kibangili kikuu cha mkononi. Kuna hina ambayo hupakwa mkononi. Kumbuka hina tulisema hupakwa sehemu mbalimbali kwenye mwili, hata mkononi pia ni pambo. Tuna uvoo. Uvoo vile vile ni pambo ambalo huvaliwa mkononi. Tukiondoka uvoo, tuna njuga ambazo tumesema wanamuziki huenda wakatumia kwenye shingo, kwenye mkono au hata kwenye mguu. Tukiondoka mapambo haya ya mkononi, tutaelekea mapambo ya kiunoni. Kiunoni, sehemu iliyo juu ya nyonga. Baada ya kutoka tumboni, sehemu hii kuna mapambo ambayo hutumika moja kwa moja. Kuna pambo ambalo tumelizoea, mshipi. Kuna baadhi wanajifunga ukanda ama ni pana kuliko mshipi, hususan kwa wanawake. Wanaume sana sana hujifunga mishipi, wanawake ukanda. Kisha kuna utunda, shanga ambazo hufungwa kiunoni. Kuna siniguse, jinsi ilivyo shanga zile huwa nyepesi mno na huvunjika upesi, na ndio nadhani Waswahili wakazipa jina siniguse. Kwa hivyo siniguse, pambo la kiunoni ama zile shanga nyepesi. Vile vile kuna masombo. Masombo namna ya kitambaa ambacho hufungwa kiunoni na ni pambo la kiunoni. Tukiondoka masombo, tuna kundavi. Kundavi huwa tunasema ni shanga ama ni zile shanga ambazo ni pana na kubwa ambazo hufungwa kiunoni. Vile vile tuna ukogo ambao hutumika kiunoni ama hufungwa kiunoni. Bizimu, ukitazama baadhi ya mishipi huwa ina mapambo pale. Utapata mshipi ambapo unafungiwa labda kuna kichuma ama namna ya pambo ambalo hutiwa pale, na huenda chuma kile kina michoro ama kina nakshi ya kuvutia. Vile vile ni pambo la kiunoni, bizimu. Tukija kibwebwe, sawa na masombo, ni vazi ambalo hufungwa kiunoni, na kitambo walikuwa wakiamini kuwa ukijifunga masombo umejiandaa kwa kufanya kazi. Ndio sababu katika msemo tunasema jifunge masombo, kumaanisha ujitahidi. Tukitamatisha au tukihitimisha, jinsi tulianzia juu tukasema tuelekea chini, basi baada ya mapambo ya kiunoni tuna mapambo ambayo hutumika miguuni. Na kwenye miguu, pambo la kwanza tuna kikuku. Kikuku huvaliwa kwenye miguu. Vile vile tuna njuga ambazo tulisema ni namna ya kengele ambazo hufungwa shingoni, mikononi na hata miguuni. Na kengele hizi mara nyingi hutumika na wanamuziki na vyorudia. Hata hivyo, mtu akivalia, nikivalia ni mojawapo ya mapambo au virembesho vya mwili, kwa sababu huongeza mapambo. Tukija furungu, furungu ni kibangili kinachovaliwa mguuni, na kibangili hiki vile vile zaidi ya kuitwa furungu pia huitwa kugesi au kigesi. Kigesi huitwa kugesi au kigesi. Tukiondoka kibangili hiki, pia tuna udodi ambao huvaliwa mguuni, na pia tuna nyerere, aina ya pambo ambalo vile vile huvaliwa mguuni. Mwanafunzi mpendwa, mtazamaji na hata msikilizaji, ningependa nikufahamishe kuwa mapambo haya ni vyema uyatambue yanapovaliwa, na vile vile ni vyema ujue sehemu ambayo mapambo fulani huvaliwa. Tukitoka kwenye nywele, tukitaja nywele, jua mapambo ambayo huvaliwa pale ama ambayo hutumika sehemu yenyewe. Tukija usoni, usiyasahau mapambo yenyewe. Tukielekea sikioni, kumbuka mapambo. Puani, kumbuka mapambo. Kwenye nyusi, kumbuka mapambo. Nyusi pamoja na kope. Kumbuka pambo ambalo hutogwa baina ya pua na mdomo wa juu, kwenye kidevu, kwenye shingo, kifuani, mikononi, kiunoni na hata miguuni. Na kwa kufanya hayo utakuwa umejifunza mapambo mbalimbali na virembesho vya mwili. Zaidi ya yote, hakikisha Unapata nakala ya vitabu au maelezo ambayo yatakuelekeza ili uweze kuzitazama picha za mapambo haya. Nami nitazidi kukuhimiza usibanduke, zidi kusubscribe, zidi kuwa nasi ili uweze kujifunza mengi na mengi ambayo twasema chungu nzima. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati. Zidi kuwa nasi. Kwa sasa, kwa heri hadi uitazame video nyingine.